Naam, karibu sana Dar es Salaam, karibu sana Benjamin Mkapa, karibu sana katika jioni ya ligi ya mabingwa Afrika. Ni Total Energies CAF Champions League 2025-26, ni Young Africans dhidi ya Silver Strikers. Kumbukumbu mbaya kwa wananchi, mchezo wa kwanza walipoteza bao 1-0 katika uwanja wa Bingu katika jiji la Lilongwe, Malawi. Leo hii ni karata nyingine, dakika 90 nyingine. Itakuwa vipi? Itakuwaje? Mbele yao ni Shapa Mabankas, Silver Strikers all the way kutoka Lilongwe, Malawi. Wapo hapa wakitafuta group stage kwa mara ya kwanza, tofauti na ilivyo kwa upande wa Young Africans ambao tayari unaweza kuwaita ni wazoefu wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Wanaondoka Duke Abuya, Duke Abuya akapitisha katika nafasi, Abuya na yeye mwenyewe anaonesha kwamba ni kona. George Chikoka, lango liko salama. Kwa nini clean sheets 18 msimu uliopita? Ahmed Doumbia, kona ya kwanza ya mchezo. Doumbia ameujaza ndani, anacheza bila. Ni Captain Dickson Job, captain kwa vitendo. Hizo kelele ni za wananchi, wengine wote wamevunga. Ni Dickson Job anamnyanyua Engineer Hersi, anamnyanyua GSM, anamnyanyua Anton Mavunde, anawanyanyua wananchi Young Africans. Doumbia aliupiga mpira katika njia kama amekosea hivi, Dickson Job akaupalaza tu ndani ya net. Dube Mpumelelo alipitishiwa pasi, aliudhibiti mpira lakini alivyopiga mpira ulikosa target. George Chikoka alijitahidi kunyoosha mkono wake, atakupitisha, amekataliwa. Duke Abuya amekwenda kutatua changamoto mwenyewe. Max Nzengeli, Max Nzengeli, Max kapitisha pasi katika nafasi, Zouzoua! Huyu ni Pacome Zouzoua, ni elephant. Aliacha mwenyewe kwa Max Nzengeli, akaiomba, akapitishiwa, akamchosha golikipa George Chikoka. What a goal, what a hit! Akili ni mingi mtu wangu. Huyu ni Pacome Zouzoua. Vilio vinasikika Lilongwe, vilio vinasikika Blantyre, vilio vinasikika Mzuzu. Ni Pacome Zouzoua, ni Young Africans, ni wananchi, ni Yellow Nation kwenye furaha ya aina yake. Hawa ni wananchi na huyu ni Patrick Mabedi. Hawa wapinzani anawafahamu vizuri, wengi wao ni vijana wake. Clement Mzize yupo jukwani kwa juu na Frank Sinkwabena wanaangalia.